To sing your praises. I'm so glad.
Utukufu na heshima ni wewe, ni wewe wa kupewa sifa, sifa ni wewe Mfalme, ni wewe Mfalme, ni wewe Mfalme wa kupewa sifa, sifa utukufu na heshima zote, mwenye nguvu ni wewe Bwana. Yes. Ni wewe mfalme wa wafalme wa kuabudiwa Bwana. Haleluya. Tunakuabudu mfalme wa wafalme, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe Bwana. Hakuna aliye kama wewe Bwana, hakuna aliye kama wewe mfalme. Oh, tunasarenda mbele zako Jehova, tukisema ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe Bwana. Tunainua mikono yetu juu tukisema ni wewe Jehova, ni wewe wa kupewa sifa, sifa na heshima zote. Ni wewe mfalme, ni wewe mfalme, ni wewe mfalme wa kupewa sifa, sifa zote, heshima zote. Ni wewe Bwana, ni wewe mfalme, ni wewe mfalme wa kupewa sifa, heshima zote, mwenye nguvu zote, mwenye nguvu zote. E Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, eh. Ni wewe, ni wewe wa kupewa sifa, sifa heshima, ni wewe mfalme, mfalme, mfalme wa kupewa sifa, ni wewe, ni wewe, ni wewe wa kupewa sifa, heshima, haleluya, mwenye nguvu zote. Mtakatifu ni Bwana, ni Bwana, mtakatifu ndiwe, mtakatifu ni Bwana, ni Bwana, mtakatifu ndiwe, mtakatifu Bwana, Tunaungana pamoja na malaika na maserafi na makerubi na wazee 24 na jeshi la mbingu za mbingu. Roho yangu inakusifu na kukuabudu Mungu wangu. Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Tunaungana pamoja na malaika na maserafi na makerubi na wazee 24 na wenye uhai wanne. Nafsi yangu inakuadhimisha, pokea sifa na utukufu na heshima na enzi na nguvu na mamlaka. Vizazi baada ya vizazi, wewe ni Mungu wetu mfalme. Tunaungana pamoja na jeshi la malaika kukusifu. Ni asubuhi ya ajabu uliotupa tena kwa neema yako, na umetuita tena katika pendo lako la kimbingu. Baba, ninaomba useme na kanisa lako waziwazi, useme na wateule wako, nguvu yako ya kimbingu ikapate kutuhudumia. Nasi tunazivunja hila na kazi zote za adui, maroho yote ya kuzimu, mamlaka za mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Tunavunja kila aina maapiso na manuiso, nafsi zitendazo dhambi na uasi, na kila maroho ya uharibifu tunayafunga na kuyatupa nje kwa damu ya Yesu. Mungu Mwenyezi, utufunike na uwepo wako na nguvu yako katika ibada hii. Pende kusema na kanisa lako waziwazi, damu ya Yesu Kristo ikatunenee mema kinyume cha mabaya yote. Baba, ndipo ninapoombea hata wagonjwa walioko mahospitalini na majumbani, na wagonjwa wanaoumwa, waliolazwa mahali mahali, na wanaoisikia sauti hii kwa njia ya redio. Baba, ninaombea dawa hizi wanazozitumia nazitakasa kwa damu ya Yesu. Nami ninaachilia jina la Yesu lipenye katika mifupa na nyama na mishipa na chembe za damu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Nguvu zote za mauti na maroho ya uharibifu na laana za kila namna tunazifunga na kuzitupa nje kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, ninakusihi ukapate kuwabariki watoto wako na nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu ukapate kutuonekania. Sema waziwazi na mioyo yetu, e Bwana, na sauti ya kinywa chako ikapate kunena nasi katika jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tunatoa asante Bwana wa mabwana. Amen.
Nionapo amani kama shwari, amani onapo shida, kwa mambo yote umenituliza
It is well.
Bwana makofi, haleluya. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Mungu akubariki sana. Ninawakaribisha ninyi nyote katika ibada hii ya asubuhi hii ya leo. Tunamwamini Mungu wetu katika upendo wake na rehema yake, na ninawakaribisha wote katika ibada hii ya masifu ya asubuhi. Tumsifu Yesu Kristo. Tafadhali fungua Biblia yako pamoja nami kitabu cha Luka. Luka mlango wa 6. Kitabu cha Luka mlango wa 6. Soma mstari wa 27 mpaka wa 38. Luka mlango wa 6 mstari wa 27 mpaka wa 38. Luka 27 mpaka 38. Biblia inasema hivi: na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lakini nawaambia ninyi mnaonisikia, wapendeni adui zenu, watendeni mema wale ambao wanawachukia ninyi, wabarikieni wale ambao wawalaani ninyi, waombeeni wale ambao wanawaonea ninyi. Akupigaye shavu moja mgeuzie na la pili, naye akunyang'anyaye joho yako usimzuilie na kanzu. Mpe kila akuombaye, na akunyang'anyaye vitu vyake usitake akurudishie. Na kama mnavyotaka watu wawatendee ninyi, watendeni vivyo hivyo. Maana mkiwapenda wale wawapendao ninyi, mwaonyesha fadhili gani? Kwa kuwa hata wenye dhambi huwapenda wale wawapendao. Nanyi mkiwatenda mema wale wawatendeao mema, mwaonyesha fadhili gani? Hata wenye dhambi hufanya hivyo hivyo. Na mkiwakopesha watu huku mkitumaini kupata kitu kwao, mwaonyesha fadhili gani? Hata wenye dhambi huwakopesha wenye dhambi ili warudishiwe vile vile. Bali wapendeni adui zenu, tendeni mema. Wapendeni adui zenu, tendeni mema. Wapendeni adui zenu, tendeni mema, na kukopesha msitumaini kupata malipo, na thawabu yenu itakuwa nyingi, nanyi mtakuwa wana wa Aliye Juu, kwa kuwa yeye ni mwema kwa wasiomshukuru na waovu. Basi iweni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma. Msihukumu nanyi hamtahukumiwa, msilaumu nanyi hamtalaumiwa. Achilieni nanyi mtaachiliwa. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Kipimo kile cha kujaa na cha kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu. Kwa kuwa kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Naomba usome pamoja nami kitabu cha Mithali. Kwanza Isaya, kabla ya Mithali, Isaya mlango wa 57. Isaya 57 mstari wa 20 na wa 21. Isaya 57 mstari wa 20 na wa 21. Isaya 57:20 mpaka 21. Biblia inasema, bali wabaya wanafanana na bahari iliyochafuka, maana haiwezi kutulia, na maji yake hutoa tope na takataka. Bali wabaya wanafanana na bahari iliyochafuka, maana haiwezi kutulia, na maji yake hutoa tope na takataka. Hapana amani kwa wabaya, asema Mungu wangu. Hapana amani kwa wabaya, asema Mungu wangu. Naomba usome pamoja nami kitabu cha Mithali, kitabu cha Mithali ule mlango wa 17 mstari wa 13. Mithali 17:13. Mithali 17:13. Mithali 17:13. Biblia inasema, yeye arudishaye mabaya badala ya mema, mabaya hayataondoka nyumbani kwake.
Yeye arudishaye mabaya badala ya mema, mabaya hayataondoka nyumbani mwake. Amen. Na tuombe tena. Baba, asante kwa ajili ya neno lako asubuhi ya leo. Utubariki tena na tuzione neema zako na uaminifu wako katikati yetu. Upende kusema na kanisa lako waziwazi, damu yako ya thamani ikitunenea mema. Baba, tunazivunja hila zote za adui na roho ya kila mpinga Kristo na manguvu ya giza na mauti, tunayafunga na kuyatupa nje kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, ulibariki kanisa lako na nguvu yako itufunike sasa na daima. Damu yako ya thamani ikitunenea mema, ulibariki neno lako lisikurudie bure, lakini litimize na makusudi yake kwa jina la Yesu. Amen. Hebu tusalimiane tena kwa kupungiana mikono, alafu tumpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Mabibi na mabwana, tunaendelea na semina yetu ambayo ina kichwa kinachosema sheria ya uumbaji, sheria ya uumbaji na maarifa ya maisha. Sheria ya uumbaji na maarifa ya maisha. Na Biblia inasema katika kitabu cha Hosea, ndio neno kuu ambalo linatuongoza, Hosea mlango wa 4 mstari wa 6. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, na kwa kuwa wewe umeakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Kwa hiyo kuna kazi kubwa kweli ya kufafanua mambo haya makubwa ya kitheolojia. Neno ambalo tumesoma actually neno la kalenda jana katika hicho kitabu cha Luka, kanisa zima la Kiluteri Tanzania tumetafakari sana juu ya ujumbe huu wa Luka, wapendeni adui zenu, waombeeni wale wanaowaudhi. Na nilipata kwa neema ya Mungu nafasi jana ya kufafanua namna maneno haya yalivyo katika sheria ya uumbaji na yalivyo katika sheria ya uumbaji na maarifa ya maisha, the law of creation and the life skills. Na tumeangalia mambo kadha wa kadha, na hii inatupa nafasi ya kujifunza mambo ya msingi sana yaliyopo katika ama kitabu hiki cha Luka, katika hiyo teksti tuliyosoma, lakini pia katika kitabu cha Isaya pamoja na Mithali juu ya ubaya na watu wabaya na maadui. Na jana nilipata nafasi ya kufafanua kwa kirefu sana, pata nafasi ya kufafanua kwa kirefu mno namna ambavyo Mungu wetu ni mwaminifu na namna ambavyo tunapaswa kujua kwa neema ya Kristo Yesu Mwokozi. Na asubuhi ya leo siwezi kurudia yale ambayo nimefundisha jana, siwezi kurudia kabisa yale ambayo nimefundisha jana, lakini kwa neema ya kimbingu tapenda kuzungumza mambo machache hapa katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa ni namna ambavyo ni ngumu pia ni namna ambavyo ni ngumu sana kabisa kusamehe, kuachilia, kuwaombea maadui, kuwaombea watesi. Hata mimi mwanzo kabla ya kukaa na Roho Mtakatifu akanifundisha ilikuwa ni ngumu, kwa sababu hakuna mtesi, hakuna adui, hakuna mtu ambaye anakuumiza kwa starehe. Maumivu yote yanakuja kwa maumivu kweli kweli. Hakuna maumivu yanayokuja ukiwa unapata starehe. Na mtesi hakutesi kwamba yani hakuna mateso ili yawe mateso ni mateso ya starehe. Hiyo habari hakuna. Mateso na maumivu ni maumivu. Na adui yako akisimama wakati fulani kukuharibu au akasimama kukutaabisha, anamaanisha. Na akasimama katika kukumaliza, anamaanisha. Kama ni kukumaliza uwe kichaa ukaokote makaratasi barabarani, anamaanisha. Kama ni death, anamaanisha. Sio kwamba kuna mtu anakuja kukutesa kama vile anakutekenya. Hiyo habari haipo.
Hebu punga mkono wako pamoja nami. Yaani hiyo hakuna. Na hakuna majaribio katika kutaabisha. Anamaanisha kile anachokifanya. Sasa mara nyingi Biblia inapoleta habari hii kwamba wapendeni adui zenu, watendeeni mema wale wanaowachukia ninyi, wabarikini wale ambao wanawalaani ninyi, waombeeni wale ambao wanawaonea ninyi, ni tofauti kabisa na namna ambavyo una feel kwenye yale maumivu yaliyo katika moyo wako. Lakini baadaye kibiblia, Biblia inasema hivi katika kitabu cha Isaya ambacho tumesoma na katika kitabu cha Mithali, badala yake watu wanapotendewa mabaya ama wanaathirika kisaikolojia na wako tayari kulipa kisasi, au wakati mwingine wanafika mahali pa kujeruhika, wengine kupata vidonda vya tumbo kwa sababu ya kutafakari juu ya ule ubaya waliotendewa. Wapo vijana wadogo wanaotembea na maumivu makubwa ya vidonda vya tumbo. Wapo watu ambao wanatembea na maumivu makubwa ya majeraha ya mambo ambayo wametendewa. Na wengine ambao wakati mwingine wameshindwa kupata stamina, wanaweza wakapata madhara ya kulipa kisasi kulingana na mambo ambayo wakati mwingine wametendewa. Lakini Biblia iko clear, na haya ni maarifa ya maisha, lakini pia ni sheria ya uumbaji. Kwa nini Biblia inasema ya kwamba wapendeni adui zenu na waombeeni wale wanaowaudhi, tendeni mema wala msiwatendee mabaya? Hiyo ndio hoja yangu ya asubuhi ya leo. Ni kwa sababu moja muhimu ya kwamba according to the law of creation, kutokana na sheria ya uumbaji na maarifa ya maisha, vitu vyote vya thamani katika maisha ya mwanadamu vipo mikononi mwa maadui zake. Vitu vyote vya thamani, baraka zote, mahali ambako Mungu amekusudia akufikishe, mara nyingi viko kwenye mikono ya watesi wako. Nimesoma kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo. Sijawahi kuona mahali ambako marafiki zako wana baraka zako, lakini maadui zako wana baraka zako. Na Mungu anaposema waombeeni wale wanaowaudhi, wabarikini maadui zenu, ni kwa sababu ni kwa gharama wakati mwingine wa wao kupotea au wa wao kuangamia, ni gharama na rahani ya nafsi zao kwa ajili ya baraka zako. Haujawahi kujua hicho kitu. Aha. Sema mchungaji, maumivu nilionayo, are you sure? Uko serious na kitu unachozungumza? Yes, I'm very serious. Narudia tena kusema, nimewahi kufundisha na kusema hivi, upo upendo wa wakupendao ambao hautakusaidia, lakini ipo chuki ya wakuchukiao itakayokusaidia. Upendo wa Yakobo kwa Yusufu haukuweza kumsaidia, lakini chuki ya ndugu zake ndio iliyomsaidia Yusufu, ya kumwondoa kukaa katika nyumba ya baba yake aende mpaka Egypt ambako destiny yake ipo. Wakati mwingine adui zetu wanapojipanga kututesa na kutuharibu, wakati huo ni wakati ambao Mungu anatusukuma kutupeleka mahali ambako tunapaswa kwenda. Kuna vitu ambavyo haviwezi kutokea bila msukumo wa watesi wetu. Hata mke wa Potifa ambaye alimsingizia Yusufu juu ya kesi ya ubakaji, ulikuwa ni msaada wa Yusufu kwenda gerezani, kwa sababu hasingekutana na mnyweshaji wa mfalme na asingekutana na wale wafungwa wa mfalme katika nyumba ya Potifa. Kwa hiyo kutoka kwenye nyumba ya Potifa, namna ambavyo ile kesi ilitengenezwa na namna Yusufu alivyoondolewa katika nyumba ya Potifa mpaka gerezani, anayeweza kufanya hivyo sio rafiki yako. Hakuna rafiki anayeweza kukupeleka gerezani, lakini adui anaweza kukupeleka gereza, tena akahakikisha unaingia gereza la ndani. Lakini mle ndani sio mauti, ni safari ya kwenda ikulu. Hayo makofi hayatoshi. Najua mmejeruhika, najua mna matatizo, mmetendewa mabaya yanauma. Najua umetendewa mabaya na yanakuuma.
Lakini hili ndio neno la Bwana. Punga mkono wako pamoja nami. Najua hamwezi kushangilia sana kwa sababu mmetendewa mabaya, lakini ngoja nikuambie, nenda kakae kwa utulivu tu, tafakari chini ya Roho Mtakatifu, fanya personal critical evaluation. Mimi nimefanya personal critical evaluation. Kafanye tathmini bila kujihurumia. Uangalie katika maisha yako tangu umezaliwa mpaka hapa ulipo, utafute fursa ambazo umezipata kwa sababu ya marafiki zako, uzitafute. Halafu uzitafute fursa ambazo umezipata kwa ajili ya maadui zako. Na kuambia zile za maadui ni kwa 90%. Nenda kakae ufanye a very critical evaluation. Acha pressure, acha vinyongo, pona hizo answers ulizonazo. Acha mpaka utakuwa mwenda wazimu, utaokota makaratasi barabarani. Waondoe watu uliowaweka kwenye moyo wako ambao unafikiri wamekuudhi. Hawajakuudhi, wamekufikisha pale ambako Mungu aliwatuma wakufikishe kwenye kiwango hicho. Waombeeni adui zenu, maana wao wamechuma dhambi na laana na ubaya huko juu yao. Ngoja nikwambie, Biblia inasema hivi, ufalme wa Daudi ulikuwa ndani ya Goliath. No Goliath, no kingdom. Are we together? Hakuna Goliath, hakuna ufalme. Na ndani ya Goliath ndiko kulikokuwa na ufalme wa Daudi. Kwa hiyo alivyopigana na Goliath, hapo ndipo alipoonekana kwamba anafaa kuwa mfalme. Akakutana na mtesi wa pili, jina lake ni Sauli. Ndani ya Sauli ndipo kulikokuwa kuna ufalme wa Daudi. Na kitu cha ajabu kabisa ambacho this is the law of creation and the life skills I'm talking about. Namna ambavyo nazungumza juu ya sheria ya uumbaji na maarifa ya maisha. Kitu cha ajabu, ndani ya maadui ndiko Mungu alikoweka baraka. Yani hapo ndipo naposhangaa. Yani ni kinyume cha matarajio yako. Wale watesi ambao ni wataabishaji, huko ndiko Mungu alikoweka milango na funguo za maisha yako. Unfortunately, watu wanabaki kulaumu, kukasirika, kuweka chuki, kuweka mipaka, kulaani. Na hiyo laana Biblia inasema usirudishe yeye arudishaye mabaya badala ya mema, mabaya hayatatoka nyumbani kwake. Kwa hiyo unajikuta zile baraka ambazo Mungu alikuwa aziachilie sasa ufike kwenye kile cheo, kwa sababu umebeba mavitu, ama utatoboka toboka utumbo kwa ulcers, ama utakuwa chizi, utaokota makaratasi barabarani, ama utapata minor stroke, ama utakuwa sasa mtu wa kisasi, utashindwa kuperform kwa sababu mtu mbaya amani haipo ndani yake, na ndani ya wabaya ni kama bahari iliyochafuka inatoa tope na takataka. Na mimi ningekuomba usiwe bahari iliyochafuka kwa sababu ya majeraha ya adui zako. Uwe ni mtu wa amani unayesimama katika amani. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Na Daudi alijua kwamba ufalme wangu uko ndani ya Sauli. Kwa hiyo hakuwahi kumtendea Sauli mabaya. Hata siku Sauli alipofika mahali kwenye mikono ya Daudi, Daudi alikata upindo wa vazi lake kama ushahidi. Lakini pia roho yake ikamuuma, akasema nimekata pindo la vazi la Masihi wa Bwana. Ndani ya watesi wako ndiko kuliko na baraka zako. Huna haja ya kuwalaani, huna haja ya kuwaombea. Tueleze, tuwaulize sisi ambao tuna experience ya watesi na wataabishaji walivyotusaidia. Wametupandisha kiwango hata cha kuhubiri, hata cha kuomba, hata cha kutafuta uso wa Mungu. Wametupandisha kiwango, wametuletea jina dunia nzima. My God, my Lord. Ungeinua mkono wako mpigie Bwana. Namna ambavyo ninatumika, hata sehemu tu ya neema na upako ambao Mungu amenijalia, hata kutafuta uso wa Mungu, hata kuomba kwa machozi, hata kutafuta uso wa Mungu kwa magunia, haupo kwa marafiki zangu, upo kwa maadui zangu. Kwa hiyo kama ninakuhubiria hapa unapata injili, nataka nikuambie wanaosaidia hii injili kufikia sio marafiki zangu, ni maadui zangu waliokuwa wanafikiri wananiharibu, kumbe ndio kwanza wamenisukuma mbele. Na mimi nawaombea baraka kutoka kwenye madhabahu hii. Bwana awalinde. Asante sana. I love you Idi Amini.
Alafu inua mkono wako, pigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya! Haujawahi kujua Biblia, Bible is really, Biblia ni kweli na halisi, ni nzuri, ni kweli kama ilivyoandika. Nataka nikwambie ndani Mordekai, ndani ya Hamani, adui Hamani, ndipo kulipokuwa kuna ufalme wa Mordekai. Hapana Mordekai kuwa waziri mkuu, isipokuwa ndani ya uadui wa Hamani. Namna Hamani alitengeneza skendo ya kumuua Mordekai, namna alivyotengeneza, namna alivyoandika na waraka, ule waraka wa mateso, ule waraka wa kuua Wayahudi, ndio uliomuinua Mordekai. Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho Mordekai anapaswa kujua, angemhurumia Hamani. Maana yake Hamani amekufa kwa kutundikwa msalabani na Mordekai akavaa vazi la kifalme na kupanda farasi ya kifalme. Kwa hiyo wakuombea na wakuombea ni Hamani. Ujue wakati mwingine Mungu anawaharibu wengine ili wewe upate kuinuliwa juu. Halafu umebaki na ulokole wako hapa, sijui umeokokea upande gani, si unasali kanisa gani, kazi yako ni kuchinja tu. Nachinja madui, naua, nakata shingo zao, natumbukiza kule mtoni, nabeba natupa baharini, nawaondoa nawapeleka kusini ya Zanzibari, nawaondoa hata kule naona hawajafika. Yaani unawafuatilia. Wewe upone kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Inua mkono wako, mpigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Nimeona walokole mkisimama anza kupiga. Yaani kama nikisema piga hapa, watu wanapata upako vile vile kuliko kusifu. Yaani kuliko waambia walokole msifuni Mungu, pigeni makofi, muabuduni, wanaenda taratibu taratibu. Mwambieni chinja, piga adui yako, piga piga, tunapiga, tunangoa, tunaua, tunafisha, tunakanyaga, tunapasua vichwa vyao. Mpone kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninampenda adui yako, ninampenda, mimi nampenda adui yako, namuombea adui yako, ni wa maana kwako, amebeba baraka zako. Kama unasema amina pamoja nami, pigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya! Nataka nikwambie, ndani ya ndugu za Yusufu, maadui zake, ndiko kuliko kuwa na heshima ya kuhubiriwa na kukumbukwa mataifa ya dunia, na wala sio ndani ya Yakobo, ni ndani ya ndugu zake. Ndani ya Penina ambaye alimtesa Hana ndiko kuliko kuwa na Samueli, ndiko kuliko kuwa na destiny ya Hana. Lakini mafanikio na baraka za Hana na Samueli alikuwa ndani ya Penina. Penina akamchokoza Hana, Hana akaenda kanisani kwenda kuomba, Mungu akampa Samueli. Siku nyingi baadaye Mungu akaja akampa watoto wengine watano. My God, my Lord. Ungeinua mkono wako kumpigia Bwana makofi ya shangwe. Sijui kama una Penina wako ambaye amekusababishia machungu na akakusukuma kwenda mbele. Waswahili wazuri wanasema ukimpiga chura teke umemuongezea mwendo. Wapo watu ambao walitumika kukufikisha hapo ulipo na bado haujafika. Utafika na zaidi ya hapo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Akili za Waisraeli zilikuwa ndani ya Waegypti. Mateso ya Wamisri ndiyo yaliyosababisha taifa la Israeli kuwa na historia leo. Hakuna historia ya Israeli kama hujazungumza juu ya Wamisri. Waliwatesa, waliwataabisha, waliishi kwa taabu, lakini ile taabu ndiyo imezaa na kutengeneza kizazi ambacho leo Israeli inauza dunia nzima akili zao. Hakuna Mungu kukutana na Musa kama Farao hakumfukuza na kumkimbiza na kumtafutia kesi ya mauaji. Mabibi na mabwana, nafasi haitoshi nizungumze juu ya mambo mengi katika Biblia, lakini ningesema hivi: heshima ya Yesu na uhai wa kanisa ulikuwa ndani ya Yuda na Pilato. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Na ndiyo maana ukiri wa imani lazima tumkumbuke Pilato na muamini Yesu Kristo, ambaye aliteswa zamani za Pontio Pilato. Yaani kila siku wa Kristo wote duniani wale wanaokiri pamoja nasi lazima wakiri imani hiyo ya kwamba aliteswa zamani za Pontio Pilato. Kwa hiyo hakuna mateso ya Pontio Pilato, hakuna kanisa. Na utukufu na heshima ya Yesu, yeye anayesema atakaa kwenye kiti cha enzi milele, kilikuwa ndani ya Yuda na Pilato. Unfortunately, Yuda akajinyonga.
Akafa. Lakini uokovu wa ulimwengu mzima, Yuda ana contribution kubwa ya uhai wake, naye alijinyonga kwa sababu ya dhambi na namna alivyomuuza mwana wa Mungu. Na Yesu alisema, amin amin nawaambia, mwana wa Adamu aenda zake kama alivyoandikiwa, lakini ole wake mtu yule ambaye atamsaliti mwana wa Adamu, maana ingelikuwa heri kwake kama asingelizaliwa. Lakini Yuda alikuwa pale na moyo ule wa kumsaliti ulikuwa umetengenezwa ndani yake. Kwa hiyo akaondoka, akaenda akachukua vipande 30 vya fedha na akamsaliti mwana wa Adamu. Na Yuda akajinyonga tu masaa machache baada ya kumsaliti mwana wa Adamu. Na Pilato hali kadhalika akainua maji akanawa mikono yake, akasema sina hatia juu ya mtu huyu, lakini mtwaeni ninyi kwa sheria yenu kama Wayahudi, mwende mkamsulubishe. Biblia inasema walienda na wakafanya hiyo, wakamsulubisha. Lakini contribution ya Pilato pamoja na Yuda, impact yake ni utukufu na heshima na uweza wa Yesu ambao hautaisha daima. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia tena Bwana vigelegele vya shangwe. Acha niseme kwa maneno machache hapa ya kwamba baraka zako ziko mikononi mwa maadui zako. Na mimi nasema wale ambao wanakutaabisha, ambao wamekunenea mabaya, ambao wametengeneza kana kwamba hapa ndipo anapokumaliza, na kuambia wataendelea kukuona ukiwa juu, sawa sawa na neno la Bwana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa hiyo tangu leo uache kukaa na vinyongo, uache kukaa na hasira, uache kukaa na chuki, uache kukaa na kuwabeba watu vifuani. Kuna watu wamebeba kwenye vifua vyao. Yaani fulani mwache, mwache. Hayo alionitendea amemweka kwenye moyo. Usiku wengine wanaweka kwenye moyo, wanaona kama watasahau, wanaandika na kwenye diary na tarehe ya tukio, na kila saa wanapekua. Wenzako tumeandika maproposal ya miradi, wewe umeandika orodha ya wataabishaji. Are you crazy? Na wengine ninawaombea adui zangu. Kwa hiyo anabeba saa zote, anapeleka madhabahuni, na kila akiingia, Baba wawe kama matope na wakanyagwe na waharibiwe mahali walipo. Ni laana hizo, laana tena utafute na sadaka ya kuzifuta. So nungu ukapie. Alo? Hebu punga mkono wako pamoja na hizo nungu. Yani umesoma alibadili. Nakwambia walokole mmesoma alibadili ya kuua watu. Tumieni damu ya Yesu na sadaka ya amani na kuepushwa na mabaya. Maana hapana amani kwa wabaya, ni kama bahari iliyochafuka hutoa tope na takataka. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Hizo ni alibadili. Nyinungu ukapie undola nungu. Kwa herini, mwende kazini, msije mkasema mmechelewa. Simama. Undola nungu ila kuilia. Uende ukaondoe alibadili kabla alibadili haijakurudia. Itakumaliza. Maana yake yeye arudishaye mabaya badala ya mema, mabaya hayataondoka nyumbani kwake. Inua mkono wako juu. Rudia maneno haya pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, umesema na moyo wangu, nimeisikia sauti yako. Ninaomba rehema pale nilipolaani na kunena mabaya juu ya watesi wangu. Ninaomba unisamehe, maana ndani yao umeweka fursa zangu, na kwa rahani ya maisha yao umeniinua mimi, e Bwana. Ninaomba rehema juu yao, wasamehe katika hili, maana hawajui walitendalo. Ni rehemu e Bwana, na ninafuta hivi leo kwa damu ya Yesu Kristo chochote ambacho nimenena, chochote ambacho nimeapiza, Baba, ninafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Ninafuta kwa damu ya Yesu Kristo mabaya niliyotamka, ambaye ananirudia, ambaye amechafua maisha yangu kama bahari iliyochafuka, iliyobeba tope na takataka. Rehema maisha yangu Bwana, na unisamehe hivi leo kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Ninawabariki wale walionilaani, ninawaombea wale walioniudhi. Unibariki Mungu uliye hai sasa na daima. Hebu omba maneno machache wakati napoomba kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, ninawaombea watoto wako, saa imefika wanapoondoka hapa kwenda makazini na maofisini. Ninaomba ukubali dhabihu na sadaka ambayo wanakutolea asubuhi ya leo. Ninaomba ubariki maisha yao, uwape kutafakari, uwape kutembea katika uwepo wako. Damu yako ya thamani ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Wabariki watoto wako waingiapo, wabariki watokapo. Damu ya Yesu Kristo ikawafunike na ikawashindie, e Bwana. Uwafunike njiani, uwashindie kwa damu inenayo mema kinyume cha mabaya yote. Bariki njia zao, bariki mapito yao, wafunike kwa damu yako ya thamani. Mungu Mwenyezi, uwabariki sasa na daima, katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina. Amen. Inua mkono wako, pokea baraka wa Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Akubarikie Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo. Bwana akupe mema na baraka katika maisha yako. Akubariki katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen kwa makofi mengi. Haleluya. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu, na naomba uchukue dhabihu na sadaka yako nzuri asubuhi ya leo. Unapotoa sadaka kuelekea kazini, uso wa Mungu kubariki. Chukua sadaka yako, mwambie Bwana, natoa sadaka yangu ya amani, sadaka ya kuepusha na mabaya, sadaka ambayo itakuunganisha katika neema ya Kristo na kwa nguvu ya damu ya Yesu inenayo mema kinyume cha mabaya yote. Uende ukauone mkono wa Mungu. Tafakari sana, fanya critical evaluation unapoondoka kwenye nyumba ya Bwana. Mungu akupe siku ya baraka na wiki iliyojaa ushindi. Amen.
Uniongoze na huruma zako, usiponibariki siwezi kwenda. Ninajua.
Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my